Ni wazi kwamba miongoni mwa wachezaji waliowahi kucheza ligi kuu Tanzania bara na wakawa na vituko kupita kawaida, Bernard Morrison atakuwa ni mmoja kati ya wachezaji hao. Ni miongoni mwa watu ambao of course mbali na kuwa na usumbufu mwingi, lakini pia kuwa changamoto kwa kila klabu ambayo ataenda kucheza, lakini amekuwa kivutio na kipenzi cha mashabiki wengi sana wa mpira wa miguu nchini Tanzania tangu alipokuwa Young Africans, akaenda Msimbazi Simba, na mpaka saizi amerudi tena Young Africans, bado ameendelea kuwa kivutio na kipenzi cha wanasoka wengi zaidi nchini Tanzania. Sasa moja kati ya vitu alivyovifanya tena ni hiki alichomwambia Harmonize mara baada ya jana kutrain naye pamoja, yani kufanya naye mazoezi katika kambi ya timu hiyo ambako Harmonize aliungana nao katika kufanya mazoezi ya hapa na pale. Imekuwa ni ishu kubwa kwa upande wake, lakini akaona asiende hivi hivi, ampe neno ambalo kwa namna moja ama nyingine wengi hawakutarajia kulisikia. Ikumbukwe tu kwamba Bernard Morrison ni moja kati ya wachezaji ambao wanaipenda Tanzania kupita kawaida, na alishawahi kuomba kabisa kwamba kama itawezekana basi wampe uraia wa Tanzania na aweze kucheza timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu kiuhalisia anaipenda hii nchi na anasema heshima ambayo nchi hii imekuwa ikimpatia tangu alipoingia hapa imekuwa ni kubwa kupita kawaida. Sasa mara baada ya Harmonize kufanya mazoezi na timu hiyo ya Yanga jana, kukutana na wachezaji tofauti tofauti, kuonana na pia watu tofauti tofauti ikiwemo uongozi wa Young Africans, lakini pia na mashabiki tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, Bernard Morrison yeye pia alishare ujumbe na kumwambia Harmonize. Kwanza kabisa Harmonize alianza kwa kuweka post kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti hiyo ambayo ilikuwa inasomeka hivi: He asked me, he was like, bro, you can play football? Anasema bad boy BM3, kwamba ni kama alimuuliza kwamba hivi brother ama kaka, una uwezo wa kucheza mpira wa miguu? Huo ni ujumbe ambao Harmonize alishare na sisi kwamba Bernard Morrison alimuuliza kama ana uwezo wa kucheza mpira wa miguu, na kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa madai yake yeye ni kwamba nilimuonyesha ama alimuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira na ana uwezo pia wa kufanya vizuri kabisa kwenye mpira wa miguu kabla hata ya kuwa msanii. Sasa Bernard Morrison, kwa sababu yeye alikuwa amevalia nguo za kawaida za nyumbani, akarudi na kumwambia kwamba you must come back to finish that running test, kwamba unatakiwa urudi tena kambini uje ukamilishe zoezi lako na majaribio yako ya kukimbia. So tunamfahamu kwamba Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji wenye kasi kubwa sana wakiwa uwanjani, lakini pia ni mtu ambaye ana maamuzi ya chap akiwa uwanjani. Hivyo basi alimtaka Harmonize kurejea tena uwanjani ili kuonyesha ama kuthibitisha uwezo wake wa kukimbia, kwa sababu hicho ni kama kilikuwa kipimo chake, kama alivyozungumza Bernard Morrison. Of course ni moja kati ya kitu ambacho asilimia kubwa wengi walikuwa wanakisubiri ama walikuwa wanakitarajia, kwa sababu si mara ya kwanza kwa Bernard Morrison kumweka DP ama kumweka katika picha tofauti tofauti, kushare picha za Harmonize, lakini pia kuimba nyimbo za Harmonize. Ni moja kati ya wasanii ambao yeye binafsi anadai anawakubali, lakini pia huwa anamsifia kwamba huyu ndiye mwananchi halisi kwa wasanii. Harmonize ambaye ameendelea kufanya vizuri katika muziki wake, ambaye mpaka saizi nyimbo yake Nitaubeba imekuwa na streams zaidi ya milioni 5 katika ukurasa wa Boomplay, lakini pia ukishika katika Audiomack ukishika namba 6 kwenye orodha ya nyimbo zinazofanya vizuri zaidi katika mtandao wa Audiomack. Namba 1 imeshuka Kwikwi ya Zuchu, lakini pia namba 2 ni Rush ya Ayra Starr, lakini namba 3 ni Skyline Freestyle ya Zuchu, lakini pia namba 4 ni Love ya Zuchu pia akiwa na Adekunle Gold, namba 5 ni Ameloa ya Harmonize na namba 6 pia ni ya Harmonize Nitaubeba. 7 Amewajigni ambayo ameshirikishwa Diamond Platnumz, lakini pia kuna Nakupenda Jay Melody namba 8. Huu ni mtandao wa Audiomack. So Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wameendelea kufanya vizuri, lakini sambamba na hilo haijaishia hapo tu. Leo ameachia rasmi acoustic version ya nyimbo yake ya Leave Me Alone ambayo ameifanya na Abigail Chams, Lakini pia ameamua kuachia video ambayo inaonyesha ni acoustic akiwa ameishoot director Ngota. So ameendelea kumake headlines, lakini pia ni nyimbo ambayo watu wengi wameikubali kwamba ni moja kati ya inspirational songs ambazo wanazipenda. Hivyo basi kwa kila alichokifanya Harmonize kwa namna moja ama nyingine kinaweza kinagusa vijana wengi, inaweza kinagusa watu wengi sana ambao wanapitia katika maisha ya upambanaji. So katika kutoa hiyo ngoma wala hajakosea. Lakini kwa upande wa Yanga, yes, Harmonize ameahidi vitu vingi sana kuwahusu Yanga. Moja hapo ni kile ambacho aliahidi kwamba anaweza kaachia tracklist ya album yake mpya ambayo anatarajia kutoka na tarehe ambayo album hiyo ataitoa. So ikawa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni ahadi kwake. Kwa bahati mbaya Yanga haikushinda. Alionyesha na alieleza masikitiko yake, huku pia akiweka wazi kwamba yeye ni mwananchi original na si fake. Ana mapenzi ya dhati na timu yake, hivyo kwa kuwa hakuna ushindi kwa timu yake, vivyo hivyo anasikitika kutangaza kwamba hakutokuwa na playlist ya album ambayo anatarajia kuitoa. So Bernard Morrison anamuita Harmonize kwamba arudi tena mazoezini kule kambini kwa Young Africans, kwamba asimkimbie, yeye ni ndugu yake, anaipenda Tanzania, lakini asikimbie jaribio la mbio, yani asiende mbali ama asitoroke katika yale mazoezi ya mbio za miguu. Tunafahamu kabisa kwamba moja kati ya silaha kubwa ya forward yoyote ama winga yoyote katika mchezo wa miguu ni kasi ya kukimbia unapokuwa uwanjani. Morrison amekuwa nayo na ana uwezo na ana kasi ya kukimbia na mpira pia vile vile. Na unaweza kuwa unakimbia, mtu unaweza kuwa na kasi ya kukimbia mwenyewe, lakini usiwe na kasi ya kukimbia na mpira. Lakini wengine pia wametafsiri kitendo cha Harmonize kwenda uwanjani ambako, I mean katika kambini ambako Young African wana train, kwamba ni sehemu ya kutoa motivation kwa timu yake, kwa sababu yeye ni moja kati ya wapenzi wa timu hiyo, na ukizingatia inaelekea katika moja kati ya gemu ngumu kabisa na Simba, na kipindi ambacho Yanga wakiwa kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu wana michezo mitatu ambayo ni muhimu kwa upande wao, yote inatakiwa kushinda. Moja ni hii ya derby ya Kariakoo ambayo itafanyika tarehe 23 weekend hii kati ya mwenye ndugu yao ama mtani wao Simba, ambaye na yeye kwa vyovyote anahitaji ushindi kwa sababu ni muda mrefu hajapata ushindi mbele ya Yanga. Lakini vile vile Yanga anahitaji ushindi kwa Simba ili naye arudishe heshima, lakini pia na imani kwa wachezaji pamoja na mashabiki wa Young Africans. Kwa hii ni game muhimu kwa pande zote mbili, lakini pia Yanga ana pressure ya ile game ya mtoano kati ya Club Africain ambayo atacheza game mbili pia vile vile ili kutinga makundi ya kombe la shirikisho, maana tayari ameshatolewa katika kombe la Club Bingwa Afrika. So hii utaona ni kwa namna gani Yanga wamekuwa na pressure. Huenda wengi wanatafsiri kwamba Harmonize kwenda katika kundi hilo ama kwenda katika klabu hiyo ya Yanga ni kuwatia moyo wachezaji na kuonyesha wako pamoja. Maoni yako ni yapi? Acha comment hapo, unamwambia nini Bernard Morrison? Pia tuachie comment. Hatua TV with you everywhere.